Ninaomba unisaidie, leta hekima yako kwa watu wako. Naomba Baba, isiwe huduma ya mavi ya njiwa, awe njiwa mwenyewe. Isiwe huduma ya kichwa cha punda. Mungu wa majeshi, tunaomba wewe utuhudumie. Isiwe huduma ya mawe, iwe ni huduma ya dhahabu, dhahabu halisi, sio shaba, sio mfano. Ninaomba Baba, niwe chombo chako, nishuke, wewe uonekane. Kutana na watu wako hawa wa thamani mno. Mungu wa majeshi, nisiwe na haraka ya kuzungumza mambo yatakayoumiza mioyo yao, bali wewe unitumie kuwa chombo, yavuvie niyanenayo, yakawe uponyaji, yakawe taa, yakawe kurunzi ya kuonyesha njia. Wema wako usitupungukie kwa wote, wakubwa na wadogo, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, tutakuwa tunapita katika mambo matatu. Jambo la kwanza, namna gani yule ambaye bado hajawa kwenye ndoa na ambaye yupo kwenye ndoa atakuwa na ndoa isiyo na talaka. Jinsi gani asiyeoa na kuolewa anaweza kuwa na ndoa isiyo na talaka. Sasa hivi tuna wimbi kubwa hata ndani ya makanisa ya watu waliookoka, mambo ya talaka. Inakuwaje mpaka maaskofu, mpaka wachungaji wanaingia kwenye tatizo hili? Ni kwa nini? Wakati Mungu amesema nachukia kuachana. Kama anachukia kuachana, maana yake sio kitu kinachotakiwa hata kufikirika. Mungu anachukia kuachana. Lakini kwa nini watu wanaoana na wanaambizana kabisa, wewe ni barafu ya moyo, wewe ni asali, wewe sijui nini, na wakati mwingine hawalali, wanapigiana simu, wanaongea, wanaongea, wakati wa bado hawajaoana, wanaongea, wanaongea. Wanavyokuja kuoana, ni nini hutokea? Ni nani huloga mahusiano ya watu hawa? Alafu wanashindwana mpaka wanafika wanaachana, au wanaanza kupiga, kununiana, mambo mengi, na mpaka yanaleta shida hata kwa wasioamini. Wanasema yule ni mchungaji, lakini anakaa na mke wake kiajabu. Yule pale ni mzee wa kanisa, yule pale kaokoka, lakini anakaa na mke wake kiajabu. Naona. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo taka tuya address. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tunataka tuangalie kama mtu ameshakuwa kwenye ndoa afanyeje kama anaona mambo magumu, mambo hayako vile alivyotakiwa, afanyeje ili awe na ndoa yenye furaha, kwa sababu inawezekana. Na yule sasa, wote wawili namna gani? Sasa jambo la tatu, tuwe na ndoa kama ya Eden, kwa maana ndivyo Biblia inavyosema na ndivyo tunataka na itakuwa, tukielewa tu. Napenda kusema kwa mifano, watu wengi wanadhani ukiwa wa kidini sana, maana hilo ndio watu wengi wanaelewa, tumia wa kidini ndio wanaelewa. Ukiwa wa kiroho sana ndio utakuwa na ndoa nzuri. Lakini nawajua watu wengi wa kiroho na wa kidini ambao ndoa zimewashinda. Nitawapa mfano. Huyu mwanzilishi wa kanisa linaitwa Lutheran, Evangelical Lutheran, sijui inaitwaje, ELCT, KKKT. Yule mwanzilishi alikuwa anaitwa Martin Luther. Huyu alikuwa ni padre aliyesoma kama unavyowaona mapadre hao wamesoma, lakini alipata ufunuo na Mungu kwa kweli alimtumia kwa miujiza mingi. Ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kitu tunachokiita kwenye theology Reformation. Reformation ni geuko kutoka kwenye namna fulani kwenda kwenye namna nyingine bora zaidi, ni uamsho. Huyu mtu alitumika na Mungu kuleta mageuzi katika imani ya Kikristo wakati ule Katoliki ukiwa umeshika hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa alivyokuwa ameshaelewa, akaelewa hata huo utawa haumhusu sana. Kwa hiyo akaamua kuoa. Historia inatuambia alioa mwanamke anaitwa Catherine Bora, ndilo mke aliyemwoa. Lakini ndoa ya watu hawa wawili ambao walikuwa ni watu wa rohoni sana kwa viwango vya siku zile, kama ni maombi waliomba sana kwa viwango vya siku zile, na walitumiwa na Mungu sana, lakini ndoa yao ilikuwa. Martin Luther alishindwa kukaa na mke wake Catherine bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo sio kwamba kwa kuwa umeokoka uko kiroho utaweza ndoa. Sio kwa sababu una huduma na Mungu anakutumia utaweza ndoa. Mwalimu wangu ambaye alinisimamia ikiwa nafanya crop science, wakati nafanya utafiti, ni mama mmoja ambaye kiukweli ndoa yake ilikuwa imemshinda. Kwa hiyo hata kusoma ukawa profesa, ukawa daktari wa PhD, Doctor of Philosophy, kwa kusoma, sio kusoma, ndoa pia inaweza kushinda. Kwa hiyo sio swala la elimu, sio swala la udini na ukiroho, sio swala la uongozi na nini chochote kile unachoweza kukisema, inafanya ndoa iwe nzuri. Na nikutishe zaidi, hata wenye fedha ndoa wako wengi tu zilizowashinda. Hata wazuri sana ambao wakipita wanaume wanageuza macho, kwa sababu kweli tusidanganyane, wako wanawake wengine wakipita wanaume wanashindwa, wanajishindwa kujizuia, wanaangalia mpaka apotele. Na wenye shida mpaka anaondoka, anaahirisha alichokuwa anafanya, anaanza kufuatilia huko huyo mwanamke alikwenda. Kama hamjui, wako watu wa hivyo. Hao nasema ni wanawake wazuri wenye mvuto, bado wanawake hao wakiolewa, wengine ndoa zinawashinda. Haihusiani na hayo yote. Sasa mchungaji, jibu ni nini? Jibu ni ufahamu na uelewa. Sema ufahamu na uelewa ndio hujenga ndoa nzuri. Sema kwa sauti. Mbona wewe po husemi? Unajua leo nimevaa miwani na waona wote. Ufahamu na uelewa ndio hujenga ndoa nzuri. Salome hajasema, kwa hiyo tunarudia kwa sababu yake. Ufahamu na uelewa ndio hujenga ndoa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ndio unaojenga ndoa. Unaweza ukawa na akili na una madigrii, unaweza ukawa na akili, ndio maana una biashara nzuri na umefanikiwa, una mamilioni, unaweza kufanya chochote. Na kama ni mwanaume, wanawake watakuwa wanakutetemekea, na hata kama mwanamke pia wanaume watakutetemekea sababu ya mali zako. Lakini ukiingia kwenye ndoa inaweza ikakushinda, kwa sababu ndoa inahitaji uelewa maalum na ufahamu maalum. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka tuende kwenye kitabu cha mianzo ya vitu vyote, the book of all beginnings. Na kitabu hicho ni cha Biblia, lakini ni kitabu kinaitwa Mwanzo, Genesis. Kitabu cha mianzo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha mianzo yote. Katika kitabu cha mianzo yote tunaona mwanzo wa mwanadamu, tunaona mwanzo wa mwanadamu wa kiume, tunaona na mwanzo wa mwanadamu wa kike. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hivi, mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya mwanadamu. Lengo lake la kuwepo duniani haikuwa ili aje kuzaa watoto. Sema sio kuzaa watoto. Haikuwa aje ili ale na kunywa alafu kuna siku afe. Sema sio kula na sio kulala, sio kusoma, wala sio kufanya hayo mengine yote unayoyajua. Walikuweko ili waje watawale, na wanatawala kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo hawa wanadamu walikuja duniani wafanye kazi ya Mungu. Sema ili usisahau, wanadamu walikuja duniani ili wafanye kazi ya Mungu. Rudia tena, rudia tena. Mungu mwenyewe alisema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, halafu wakatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatawale. Sasa hao watu ambao waliambiwa wakatawale, mstari wa 27 Mungu anatekeleza. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu alimuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Lakini huyo mwanamume na mwanamke ni mtu mmoja. Sema mwanamume na mwanamke walioumbwa walikuwa ni mtu mmoja. Sema kwa sauti. Halafu alipoumbwa akakuwa katoto kadogo. Alikuwa mtu mzima mwenye meno 32, mtu mzima ambaye amekamilika.
Mwanamke na mwanamume. Lakini tunavyoendelea kuangalia Biblia, tunakuja kuelewa ya kwamba kumbe Mungu alivyoumba mtu mwanamume na mwanamke, aliwaumba wote wakawa kwenye umbile moja. Nikisema hivyo, najua utakuwa hujaelewa bado. Yaani, ukimwona huyu mtu ni mmoja, lakini ndani mwake ni wawili. Mwanamke yumo mle mle na mwanamume yumo mle mle. Kwa hiyo alikuwa mmoja, lakini ni wawili. Tuendane na Biblia, sio mawazo ya watu na mihemko yao. Walikuwa wawili, lakini ndani ya mmoja. Kwa hiyo Adamu anavyotembea, Eva yuko ndani mwake. Ndivyo Mungu alivyowaumba. Lakini muda ulivyoenda kidogo, Mungu akasema haitapendeza huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo hakuwa anatengenezwa mpya. Yule Eva alikuweko tayari, ila Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuwatenganisha mwanamume na mwanamke. Sasa badala ya kuwa mmoja wakati ni wote wawili, atawafanya wawe Adamu pembeni na Eva pembeni. Tunaenda pamoja? Hiyo ni Mwanzo 2:18. Mungu akasema nitamfanyia huyu Adamu msaidizi wa kufanana naye, kwamba badala ya kuwa mmoja hawa watu wawili, ninataka wawe na ushirika. Huyu Adamu hawi sawasawa, hajisikii vizuri, hana wa kushirikiana naye, ingawa yuko ndani mwake. Lakini kile ambacho nilikitamani toka mwanzo, maana nilipoumba niliumba familia. Tunaona wakati Mungu anaumba, Mungu aliumba familia. Mwanadamu ni familia. Mtu mmoja ni familia, ni mwanamume na mwanamke, lakini mtu mmoja. Mungu alipoumba, aliumba familia. Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba familia, mwanamume na mwanamke. Na ndipo linapokuja wazo na hoja ya ndoa. Moja kwa moja, Eva alipotokea, Adamu alielewa anapaswa kukaa naye kiunyumba. Eva alielewa anapaswa kukaa na mme wake kiunyumba. Kwa hiyo hapo tunakuwa na hoja mbili tunazotakiwa kuzielewa leo. Ndoa ilianzishwa na Mungu kwa kanuni ya maumbile. Ni Mungu ndiye aliyeweka mwanamume aweko hivyo unavyomwona na maumbile yake. Wewe hivyo unavyojiona unapokuwa hujavaa nguo, uko bafuni unaoga, ni Mungu alikuumba. Hakuna hata kimoja shetani aliweka. Hata viungo mnavyosema vya siri, Mungu aliviumba mwenyewe. Na vile viungo mnavyodhani ni vya dhambi, Mungu aliviumba mwenyewe. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu kama unavyomuona wa kiume, Mungu alimuumba hivyo, na mwanadamu kama unavyomuona wa kike, Mungu alimuumba hivyo. Mungu ndivyo alivyomuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati anawaumba, Biblia inatangaza vitu vyote aliviona ni vizuri.
Kwa hiyo mwanamke kama alivyo ni mzuri, na mwanamume kama alivyo ni mzuri. Na hapa walikuwa hawavai nguo, walikuwa uchi wote wawili, tofauti na wewe unavyojionea aibu. Wao walikuwa hawajavaa nguo na walikuwa hawaoneani aibu. Mwanamume alisimama mbele ya mwanamke akiwa haoni aibu yoyote, na mwanamke alisimama mbele ya mwanamume wake bila aibu yoyote. Hii aibu iliyokuja ni kwa sababu ya dhambi. Hebu sema kwa sababu ya dhambi. Na kwa maana hiyo nataka ieleweke, wanaume hawakuumbwa hivyo walivyo na wanawake hawakuumbwa hivyo walivyo eti waishi peke yao, ila dhambi ikawafanya waje kukaa pamoja. Hapana, ulikuwa mpango wa Mungu toka mwanzo wakae pamoja, kwa sababu wakati Mungu anawaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba akawa mtu mmoja, lakini baadaye Mungu akaona atenganishe hawa wawili wawe wawili ndio, lakini hawatakuwa wawili, watakuwa mmoja. Soma Biblia yako vizuri, Mwanzo 1 mstari wa 24. Hawa sio wawili, ni mmoja, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa toka mwanzo wakati Mungu anaumba. Najua haya yote unaelewa, lakini naweka msingi kwa vitu muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, mchungaji, mwalimu wangu, ndoa ni nini? Ndoa ni ngono? Hapana. Ndoa ni nini? Ndoa ni kukamilisha desturi ya wanadamu? Hapana. Ndoa ni nini? Ndoa ni mahusiano kati ya mtu wa kike na mtu wa kiume. Nani anatajwa kwanza? Is immaterial. Mtu wa kiume na mtu wa kike, mahusiano yao ya kipekee ni mahusiano ya kipekee kati ya mtu mke na mtu mume kwa namna Mungu aliyoikusudia. Wakae pamoja, wakamilishane. Kwa hiyo ni mahusiano ya kukamilishana, sio ya kushindana, nani ana nguvu, nani ana maana, nani ni wa muhimu. Ni kukamilishana, sio kushindana. Ni mahusiano ya kukamilishana, sio kushindana. Yaani kanisani wachungaji watu tunachukia sana tunapoona mnaharibu vijana wakati mnafundishwa kanuni, kwa nini hamzifuati? Kanisani tuna watu wengi wajinga wajinga kwa sababu hawajifunzi. Na kuwa mwanafunzi ukaelewa, lazima uwe mwanafunzi, na mwanafunzi lazima uandike. Ni mahusiano ya kusaidiana. Hawa mtu mke na mke, mtu mke na mume, sio mtu mke na mke, sio mtu mume na mume, ni mtu mke na mtu mume. Watakaa pamoja kwa mahusiano ya kipekee. Hawa sio dada na kaka, hawa sio binamu, ni watu wasio na uhusiano wa damu, lakini watakaa pamoja. Ndivyo Mungu alivyotaka wawe na uhusiano wa kipekee, na uhusiano huo ni wa agano. Uhusiano huo ni wa agano, sio uhusiano tu tumeonana barabarani, sio uhusiano tu tumeonana disco, sio uhusiano tu tumeonana kanisani, halafu nasema nimekuzimikia hao guest, nimekuzimikia hao kwenye pagale, nimekuzimikia hao tunaenda nyumbani kwangu. Huo sio uhusiano ambao Mungu alitaka. Halafu mnaenda huko, baada ya hapo mnaachana kila mmoja na mambo yake. Sivyo Mungu alivyotaka. Ni mahusiano ya agano.
Agano maana yake kuna damu inahusika. Agano maana yake kuna mkataba. Agano maana yake kuna wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anayekuwa na mwanamume wasiokuwa na wajibu, ndio maana baadaye anaposema mimi mjamzito, mwanamume anasema sikutaka mtoto, kamtoe. Na wewe unaona ni mtoe tena mtoto, najuaje nitakuwa na mtoto? Unaamua kumlea. Ndio kisa cha kuwa na mama asiye na baba wa kulea watoto. Ndio chanzo cha single mothers. Ilikuwa ni mpango wa Mungu? Hapana. Kwa nini kinatokea? Kuna mwanamke aliyekuwa hajui wajibu wa ndoa. Alidhani anaweza kukutana na mwanamume vyovyote, na kuna mwanamume aliyekuwa hajui wajibu wa ndoa. Alidhani anaweza kukutana na mwanamke vyovyote wakaishi. Ndiyo yanatokea mambo yasiyofaa. Mungu hakukusudia hivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo ni mahusiano ya kiagano ambako watu wawili hawa wanasaidiana, hawapimani. Hebu sema kusaidiana sio kupimana. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusaidiana wala sio kushindana. Ni mahusiano ya kupendana wala sio kufanyana watumwa. Hebu sema kupendana wala sio kufanyana watumwa. Unakuta mtu mwingine ameoa mke, lakini kila siku takurudisha kwenu, takurudisha kwenu. Mwanamke awe kama mtumwa ndani pale. Ikivunjika glasi, unajua thamani yake. Akikosea wakati wa kunyoosha ikaungua nguo, hiyo nguo unajua ilikotoka. Maneno. Akichapa mtoto, unajua huyo mtoto alitoka wapi. Maneno, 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 kwa sababu hawa watu wapo katika mahusiano bila kuelewa ni mahusiano maalum. Ni mahusiano ya kufaidiana. Andika, kufaidiana sio kunyonyana. Hakuna mwanamke anayeolewa ili yeye aje kuwa kama vile analipwa ujira wa kahaba. No, ni ushirika wa kufaidiana wote. Mimi mwanaume nafaidi na wewe mwanamke unafaidi. Sio wewe ukae ni mtu wa kupokea tu, ni mtu wa kupokea tu. Wewe huwa huna kitu cha kutoa, anayetoa ni mwanaume tu. Ndio maana unakuta kama mwanaume kamekondeana, halafu mwanamke limejazia. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwanza asipoleta maneno anayoambiwa, matusi anayopewa, kwa sababu ni mahusiano ya kunyonyana. Anapewa 20,000 za matumizi, 10,000 anaficha, anapeleka kwao. Kufanya hivyo ni kuibia nyumba yako mwenyewe. Hebu sema ni kuibia nyumba yako mwenyewe. Ndiyo, wengine mna mishahara, kwa sababu umeolewa na mwanamume wako ana namna yake ya kupata pesa, unasema pesa zako zisiguswe. Hayo ndio chanzo cha matatizo mengi tu. Ni ndoa ambayo mahusiano yake ni ya kufaidiana, siyo kunyonyana. Huyu mke sio kupe, na ikitokea mwanamke ana pesa, huyu mwanamume sio kupe. Nitaridhika mimi mwanamume ninavyoona na wewe, kwa sababu una kazi unavyochangia ndani, Na mimi mwanamke, hata kama na pato kubwa, nitaridhika juu yako mwanamume unayeleta 5,000 tu kwa siku, wakati mimi naleta laki kila siku. Nitaridhika kwa sababu naona nafasi yako unaitenda vizuri. Hebu sema amina. Hakuna anayemnyonya mwenzake. Na hii 5,000 sio ndogo kulinganisha na 100,000, kwa sababu ninatoa vyote nilivyo navyo. Na hii 100,000 sio kubwa kuliko 5,000, kwa sababu imetolewa yote kwa upendo. Sikiliza, mtu anaweza akawa na vingi vya kutoa kwenye ndoa, hilo halihusiani. Cha maana, je, anatoa vyote? Ndoa ni salama ikiwa mwanamume anatoa vyote alivyo navyo kwa ndoa ile, na ndoa ni salama ikiwa mwanamke anatoa vyote kwa ndoa ile. Vinginevyo anaweza akawa anatoa milioni 2, lakini kuna milioni 3 zinaenda kwingine. Hiyo sio ndoa salama. Punga mkono wako. Kama analeta milioni 2, lakini mwanamke anachukua 500,000 anaficha, hiyo ndoa sio salama. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, unatuletea mambo ya ajabu. Sisi wanawake tumefundishwa kuficha vitu. Sawa, hata ukificha haina shida, lakini mwisho wa siku vihusike kwa nyumba yako, vihusike kwa watoto wako, vihusike kwa mme wako. Lakini kama unaficha ili upeleke kwenu, unaiba na ndoa yako unaiharibu, kwa sababu siku mme wako akijua, tayari imani aliyokuwa nayo kwako imekwisha. Labda wewe ni wale ambao mnapenda kuwaharibu akili, kwa sababu kuna wanawake wengine mnapenda kuharibu wanaume akili. Sisi kule Bukoba tuna dawa inaitwa shuntama. Naweza nikaipaka tu kwenye mgomba, ukipita basi akili yako inashuntama. Na maana ya kushuntama ni kuinama, unakuwa ndio ndio kila kitu. Lakini wewe mwanamke ukifanya mme wako awe na ameshuntama, ndoa haitakuwa nzuri. Ndoa ni tamu unapokuwa na mwanamume ana akili yake sawasawa, anaweza kusema hapana, mkachuana. Ndoa ni tamu unapokuwa na mwanamke anayejiamini, sio kila jambo fanya uonavyo, fanya uonavyo. Umeoa paka, lazima awe anaongea. Punga mkono wako. Lazima awe anafanya nini? Anaongea. Hiyo ndio ndoa. Hivi umeoa mwanadamu, umeolewa na mwanadamu na ana akili zake, sio kila siku mtawaza sawa. Twende mpirani saa hizi, atasema hapana, mimi nimechoka, nataka kulala. Leo tule kuku, anasema mimi sitaki, nataka bata. Huyo ndio mwanadamu. Ukiona hivyo, sio unakasirika, nimeoa mwanamke gani, nimeoa mwanamume gani? Huyo ni mwanadamu, ana mawazo yake, ana fikra zake, na usitafute shuntama. Na Mungu hataruhusu hiyo shuntama wala limbwata ya Unyamwezini. Zingine huko sizijui, lakini ziko. Wanyamwezi wana dawa inaitwa limbwata. Hii ni kiboko. Mwanamke anakutengenezea nyama nzuri, kuku ama nyama ya ng'ombe ama nyama ya mbuzi, ni kidogo, hapewi mtu mwingine, na inapimwa kwa kipimo ambacho utakapokula unamaliza mpaka mchuzi unakuja. Ukishamaliza tu moyo wako wote unatekwa. Huyo mwanamke kila anachosema ndiyo mama, ndiyo mke wangu, ndiyo mpenzi wangu. Sasa amejiweka yeye awe ndio kiongozi wa familia. Unaruhusu uchawi ndani ya nyumba. Yaani hata kama angekuwa Mungu anajibu maombi, maombi ya namna hiyo, ndio maana Mungu hajibu. Lazima mme wako awe na akili yake au anafanya maamuzi anavyotaka. Ndiyo maana ya ndoa. Ukisha mharibu tu hivyo, umemfanya Ahabu, na wewe mwanamke umejiweka kwenye Yezebel.
Na sisi tunajua ukishafanya hivyo tu unaruhusu kanuni ya uchawi ndani ya nyumba yako. Kaa na mwanamume wako mkorofi anayekukoromea kila saa, hivyo ndivyo Mungu alimuumba. Anayekwambia hapana, hivyo ndivyo Mungu alivyomuumba. Asikupige tu. Mwanamume pia anayepiga huyo naye pia hajui kanuni. Tutaendelea kujifunza. Lakini lazima awe na uwezo wa kusema no. Lazima awe na uwezo wa kukwambia hapana, mke wangu tufanye hivi. Huyo ndio mwanamume. Lakini ukiona mwanamume anayetaka kila jambo ndio mama, eti imeshakuwa mtoto wako na amezidi mpaka amekuwa mtumwa wako, kwa sababu hana akili. Kwa sababu hana akili yake, ana wewe ndio unayeendesha nyumba. Na lazima hiyo nyumba haitakuwa na baraka za kimungu, kwa sababu kinachoendelea sio mpango wa Mungu. Hey! Wangapi wanasema endelea kutuambia mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni mahusiano maalum kati ya mtu mume na mtu mke yanayokuwa yanawafanya watu watumikiane. Watumikiane. Mwanamume amtumikie mke wake na mke amtumikie mme wake. Sio kudhalilishana kama kupigana, kama kufanyaje, kuambizana hicho chakula unakijua huko kwenu mmewahi kula cha hivyo, ya kusema hiyo glasi ulivunja unajua bei gani, si mambo kama hayo. Hiyo ni kudhalilishana. Lakini unamtumikia mwenzako. Amekuja amechoka, unamvua viatu. Anakuja amechoka, unamvua koti. Unamletea maji ya kunywa, unamletea juisi, unamletea chai, unampikia chakula, anakutumikia. Na siku nyingine wewe mwanamume pia, na kwani nani alisema wanapikwa ni mwanaume mwanamke tu? Hata wewe mwanaume unapika. Hebu sema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alisema kwamba kufua lazima mwanamke tu? Hata wewe mwanamume ufue. Kwa sababu sikia, hizo kazi zote za hapo nyumbani sio za mwanamke. Ni kazi zako mwanamume. Narudia tena. Hizo kazi zote hapo nyumbani sio za mwanamke. Ni kazi zako mwanamume. Yeye amekuja kukusaidia. Msaidizi ndiye anafanya hizo kazi zote. Yesu anakusaidia tu. Punga mkono. Tunaamini Biblia au tunaamini mila zetu? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malezi tumelelewa, lakini hayo sio ya kimungu. Wewe ni wachidala, kazi zako ni hizi. Wewe ni wachilume, kazi zako ni hizi. Sijui nini. Unaona? Karibu kila kabila Tanzania hapa wana hiyo. Hii kazi ya mwanamke, hii kazi ya mwanamume. Lakini ukija kuishi kwenye maisha unakuta tofauti. Mimi nilikuwa nikielewa hivyo, kupika ni kazi ya mwanamke. Lakini nikashangaa kwenye shughuli zote kubwa wanaopika wanaume. Nikaanza kusema kumbe tunadanganywa. Nilivyoenda shuleni hamna mpishi hata mmoja, wapishi wetu wote shuleni wanaume. Nikaenda chuo kikuu hakuna mpishi mwanamke hata mmoja, wapishi wetu wote wanaume. Kwa hiyo nikaweka kosa. Na wanaume wakipika vyakula vitamu. Punga mkono, sema haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanaume ubongo wao umetengenezwaje? Unajua ubongo wa mwanaume unafanya kazi moja mpaka iishe. Sasa mwanamke anafanya kazi nne kwa mara moja. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu anasahau, lakini mwanamume kama ni kuchochea maharage anakaa hapo hapo mpaka yaive. Sasa wewe mwanamke mara huko mara huko, maharage yanaungua. Hakuna mwanamume kuunguza maharage kwa sababu anakaa hapo hapo mpaka yaive. Kwa hiyo lazima itakuwa bomba. Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Unga mkono. Madobi mjini ni wakina nani?
Kwa hizi kazi ni za wanawake, ni za wanaume? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaofua mjini na kutunyoshea nguo ni wanaume. Alafu anaporudi nyumbani anajifanya yeye hajui kufua. Hivi ni sawa? Wakati kula alikuwa anafua. Kazi yake huko ni kuosha vyoo. Anaporudi nyumbani anaposema yeye hawezi kuosha choo, ni kweli? Kwa hiyo hapo kinachosumbua ni nini? Mila. Unga mkono wako. Nafikiri tunaelewana, tunaenda vizuri eh? Hayo yote nafikiri tunaelewana. Sasa hebu turudi kusoma. Kuna wengine wamekasirika, watapona tu, watakwazuluka. Hili somo sio mchezo. Hebu angalia Mwanzo 2 mstari wa 18. Nilikuwa na tafsiri hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni uhusiano maalum usioona aibu kwa mwenzake. Ni uhusiano usio na siri, kwa maana unaweka maisha ya wawili kuwa maisha moja. Ni uhusiano wa wawili kiasi cha kuwafanya maisha ya wawili yawe maisha moja. Kwa hiyo hawaoneani aibu, kwa sababu walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuoneana aibu. Mwanzo 2 mstari wa 24 na mstari wa 25. Hawakuoneana aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini turudi Mwanzo 2:18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo huyu Adamu sio ndiye aliyesema nataka mke. Jamani, mnanisikia? Sio Adamu aliyesema nataka mke, ni Mungu alisema nampa mke. Sijui mmesikia jamani? Mungu ndiye aliyesema nampa Adamu mke. Na Adamu alivyotolewa ubavu akatengenezwa mwanamke, huyo mwanamke naye alikuwa amefanywa kuwa mke, sio kwa sababu yeye alikuwa anataka mume. Ni Mungu ndiye aliyetaka mwanamume awe na mke, na ni Mungu ndiye aliyesema mwanamke awe na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hoja ya kwamba unaoa au kuolewa sio ya kibinadamu. Hoja ya kwamba unaoa au kuolewa sio ya kishetani. Hoja unayo kwamba unaoa na kuolewa sio desturi za wanadamu. Ni Mungu ndiye aliyetaka uwe na mke. Kwa hiyo ninyi wote mlio katika umri wa kuoa na hamjaoa, mnapaswa kuelewa kuna tatizo hapo, unatakiwa uoe. Na wewe mdada ambaye upo kwenye umri wa kuolewa na wanaume wa kukuoa wanatokea, usikatae, kwa sababu huu ni mpango wa Mungu. Kuolewa ni jambo ambalo Mungu alilianzisha yeye. Unga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tuangalie huo mstari vizuri. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mke anapokuja kwa mwanamume anakuja akiwa na jukumu, na jukumu lenyewe ni kuwa msaidizi wa mume. Nasema hivi, mwanamke anakuja ndani ya ndoa ili kuja kuwa msaidizi. Inapokuwa tofauti ya hapo, ndio chanzo cha migogoro. Nimesema chanzo cha migogoro ni wakati mwanamume wanapokuwa wameamua kukaa pamoja, lakini sio kwa wajibu huo. Mwanamke anaamua kuolewa kwa sababu ya ngono, maana walikutana wakazaa. Sasa itakuwaje? Lazima tuniolewe. Itafika tu hatua hawataelewana, wataachana. Mwanamke aliolewa kwa sababu amelazimishwa na baba yake, itafika tu wakati atashindwana na huyo mwanamume. Sasa hapa kuna mambo mawili makubwa.
Sasa vijana wa kiume sijui wako wapi leo, mabinti wako wapi? Yaani Bwana Mungu atusaidie. Sasa nyie mtasikia alafu mtaenda kusikiliza hiki kipengele. Ukikielewa, binti utaolewa kwa ndoa na hautaachika. Kijana utaoa hautaachika, hautaacha. Ukielewa hiki nitakachokuwa nakieleza hapa. Sikia, mwanamume lazima ajitambue kwanza, yeye ni mwanaume. Namba moja, ajitambue yeye ni mwanamume. Sio wale wanaokuwa hawana uhakika, hivi mimi mwanamume au mwanamke. Hao hawawezi ndoa. Wanaoweza ndoa ni wale wanaojitambua wao ni wanaume, sio kwa sababu wanaacha ndoo na ndevu kama vijana wangu akina Po wanavyofanya. Natolea mfano tu, isifike hatua ukajisikia vibaya. Natolea mfano tu. Sasa hivi vijana wanadhani wanaume ni kuacha vindevu hapa, wanadhani ndio wanaume. Sio. Unaacha videvu hapa, lakini inapotokea changamoto unakuwa kama mwanamke, unalialia. Wewe ni mwanamke tu. Punga mkono. Wanaume huwa hawatikisiki wakati wa changamoto. Wanaume wana misuli, wana nguvu za mwili, wana nguvu na za rohoni. Punga mkono. Huwezi kukuta mwanamume anayejielewa anaburutwa na mapepo. Anajijua, anasimama katika Mungu. Huwezi kukuta mwanamume anayejijua analogwa, analogeka. Anajijua. Huwezi kukuta wanaume kanisani wanababaishwa na watu. Sisi wachungaji tunapoona mtu ana mume, tunajua huyo mwanamke hawezi kubabaishwa na mtu. Amekuja tu nabii mmoja mjini, atahama kanisa kwa sababu kaja mnabii anayetabiri kuliko mume wake, kuliko mchungaji wake. Aliye na mume hawezi, kwa sababu mwanamume kwanza haamini watu haraka. Wewe angalia tu, nenda na miujiza yako, wanaume wanakuangalia, wanakucheki, wanataka kujua hivi kweli huyu ni miujiza ya kimungu au kuna kitu. Lakini wanawake, siku mbili tatu, tumeelewa huyu hafai. Hao ni wanawake. Lakini mwanaume thubutu. Ndio wale mlio na waume na waasa mabinti zangu, msikilize mme wako. Wao wana uwezo wa kuchuja mambo, hawaendi kwa hisia. Huwa hawaendi kwa hisia. Wanaume, yani ni zawadi kwenu wanaume. Wanawake, kaeni nao vizuri. Wanachuja mambo, hawaendi kwa hisia. Hao ni wanaume. Hebu sema amen. Sema tena amina. Lakini siku hizi tuna wanaume kama mademu. Waimbaji wa Dar es Salaam wamesema hivyo, wanaume kama mademu. Hivi sasa hivi si unajua kuna wanaume ambao wanatafuta tafuta waoe mwanamke mwenye pesa ili akatunzwe akafugwe, kwa sababu hawezi kusimama akatafuta pesa. Hiyo ni tabia ya kiume. Unga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa mtu wa kushindwa shindwa? Na wewe ni mwanaume. Na wanaoshindwa shindwa mjini si wao wanaolewa. Samahani sana kwa maneno magumu kama haya. Wewe unatakiwa kuwaje? Chacharika. Mwanamume unasimama kama mwanamume. Ndio maana sauti yako nzito eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwanamume hulii haraka. Mwanamke anapolia wewe uko hapo, jambo mnalielewa, uzito mnauelewa, lakini wewe unabaki kutokulia ili uwe faraja kwa mke wako. Alafu unamwambia mke wangu wala usijali, mindhari nipo mimi. Hilo jambo linajibu. Don't you worry my baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't you worry my wife. Hili jambo nitalishughulikia. Huyo ni mwanaume. Lakini mwanamke analia na wewe. Unaona? Kwa hiyo wewe tayari kuna shida hapo. Unga mkono. Mfalme Sulemani anasema niliona wanaume 1000, lakini kati ya hao ni mmoja tu. Yaani manake yeye ndio alikuwa anajiona yeye peke yake. Lakini alipoangalia wanawake 1000 akakuta hamna. Kwa sababu wanawake 1000 wote aliwaoa, si ndio? Akawapima, akaona tabia za kike kwa hao wanawake hamna. Ila wewe kwa sababu umeokoka, wewe tofauti na hao.
Na nitazungumza baadaye kwenye somo. Sasa tunaendelea kuangalia Mwanzo 2:18. Jamani, usirushe mawe, naomba unisikilize tu. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18 inasema hivyo. Sasa tuanze kuangalia. Kwa sababu ya huu mstari, mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Inapokuwa ni kwa swala la ndoa, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume, na ndiyo maana yeye amepewa maelekezo amtii mume. Hata Paulo wa Korinto wa kwanza sura ya 7 anasema maneno yafuatayo. Sura ya 11, samahani, sio sura ya 7, sura ya 11. Paulo anasema maneno hapa, yani nilivyokuwa nayasoma ni kama yakawa yananipa shida kwa fikra ambazo sasa hivi watu wanazo, lakini nikasema nitawaelewesha wapendwa, wataelewa tu. Sura ya 11 wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 unasema hivi: kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Kwa ajili wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona? Hapa ni kwenye suala la ndoa. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanamume. Kwa sababu hiyo, huyu mwanamke atamtii mmewe. Lakini mwanamume yeye ni utukufu wa Mungu. Ikimaanisha hivi, hapa kunazungumzwa protokali ya upendo. Hebu sema protocol ya upendo. Mungu anaachilia upendo wake, lakini unapitia kwa baba, kwa mume. Na mume naye anatakiwa upendo wake auachilie kwa mke. Kwa hiyo mwanamke anamtii mume kwa sababu kuna namna ya kufukuziwa ya kiupendo, na upendo huo umeanzishwa na Mungu. Ndiye aliyeweka kwamba awe anampenda huyu mwanamke. Na yeye mwanamke upendo wake utaenda wapi? Upendo wake utaenda kwa watoto. Hiyo ndio protokali ya upendo, na inapofuatwa mambo yanakaa bamba. Lakini kanuni hazifuatwi, na kwa sababu kanuni hazifuatwi, ndiyo maana kuna migongano mingi. Maandiko yanasema, angalia Waefeso. Waefeso sura ya 5. Kaa ukijua ninaweka msingi, na kuanzia kesho tutaanza kuangalia kimoja baada ya kingine. Lakini angalia Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 inasema, mstari wa 22, anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, Bwana wetu Yesu Kristo. Na mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo inakuwaje? Ni hivi, mwanamke uwe unaelewa wanavyosema tunakutoa uende ukaolewe, maana yake unaenda kufanya wajibu, na wajibu wenyewe sio wako, ni wajibu wa yule anayekuoa. Unaenda kwenye maono Maono yenyewe sio yako, ni maono ya yule anayekuoa. Unaenda kujitiisha na mnaungana kuwa mwili mmoja, sio roho moja. Sasa katika hayo kuna mambo itabidi ujitiishe. Ujitiishe chini ya huyo aliye mwanamume. Na yeye lazima atambue vitu ulivyokuja navyo katika roho. Maana mnavyokuwa mwili mmoja ni mwili mmoja, sio roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili ifanye kazi namna Mungu alivyomtengeneza huyu, kama vile watengenezaji wa Toyota hawakutengeneza ifanane na Suzuki, kama vile watengenezaji wa Suzuki hawakutengeneza ifanane na BMW, kama vile BMW haikutengenezwa ifanane na Hummer, ndivyo walivyo Mungu alivyoweka mwanamume hafanani na mwanamke. Ndiyo maana ukijiweka ulingane naye, mnaanza magomvi. Mwanamume amewekwa kupambana na yeyote anayelingana naye. Mwanamume anampenda anayejishusha. Sijui mnaiona mikono yangu. Mwanamume anapambana na yeyote anayetafuta kufanana naye, kulingana na kitu hiki. Ukielewe, hawa wanadamu ni kama wanyama wengine tu. Ukiondoa roho zao ni kama wanyama wengine tu. Ndio maana unaona mwanamume anaweza akalala na mtoto wake wa kuzaa. Huo ni wanaume, ni unyama, kwa sababu ng'ombe huwa analala na watoto wake. Ng'ombe huwa analala hata na mama yake. Na wanadamu hawapo wa hivyo? Jibuni basi jamani, hawapo wa hivyo? Hiyo kinachotufanya wengine hatui hivyo ni kwa sababu ya kanuni ya roho na roho wa Mungu ndani mwetu. Lakini mwanamume yani sio wa kumwamini sana, anaweza akalala na mtoto wako. Punga mkono. Akiacha kanuni ya kiroho akarudi mwilini, mwanadamu ni mnyama kama wanyama wengine. Sasa kwa hoja hiyo, angalia jogoo. Jogoo hataki aweko jogoo mwingine, maana yule ana umbile kama yeye na yule ana sauti kama yeye, na kwa hiyo hata kama bado kadogo anagonga, anataka kaondoke. Lakini ulishawahi kuona anagongana na anapambana na majike? Kwa sababu wao wanajishusha, na akifanya wanachutama. Hiyo ndio maana ya kujishusha. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maumbile yatusaidie kuelewa kutoka kwenye asili. Haleluya. Lakini mwanamke anayetaka awe na yeye ni kijogoo, hataelewana na mwanaume hata kama huyo mwanamume ni zezeta. Hawawezi kuelewana. Hata kama huyu mwanamke amekuwa waziri, uwaziri wake ni ofisini, akija hapa ndani yuko boss, na bosi ni mwanaume. Hata kama huyo mwanamke anatumiwa na Mungu ishara na miujiza, ananyosha mikono, viwete wanatembea, wafu wanafufuka, anapofika nyumbani huduma yake ni huko, lakini hapo ndani kuna mume, na mume ndio boss. Mkielewa kanuni hiyo, mbona ndoa zenu hazitakuwa na shida? Hakuna shida yoyote, kwa sababu mwanamume amewekewa kitu kinaitwa kwa Kiingereza ego. Hatuna neno zuri la Kiswahili, lakini namna fulani ya kiburi ya kujua yeye ni mwanaume, na kwa sababu hiyo anaweza akapambana na wewe usipoonyesha kujishusha chini yake. Akisema na wewe unainuka sauti, akifanya hivi na wewe hamtaelewana. Hata kama unasema anajaa roho, ananena kwa lugha mpaka anatoa unabii, lakini anapofika kwenye suala la ndoa atashindwa, kwa sababu ili awe mwanamume lazima wewe ujishushe. Ni kwa sababu yeye ni mwanamume, sio kwa sababu ana hela, sio kwa sababu ana cheo, sio kwa sababu anatumika na Mungu.
Sio kwa sababu ni mzuri, sio kwa sababu amesoma kuliko wewe, kwa sababu ni mwanamume. Kwa hiyo kumtambua wanaume wake ndiyo kuendeleza ndoa yenu. Na yeye lazima awe na mwanamke ambaye ni mwanamke kweli. Mwanamke kweli ni huyo mwanamke anayejijua yeye ni mwanamke na anafahamu amekuja kwenye maono yake huyo mwanamume. Kwa hiyo haji kuleta kitu kipya, anakuja kuendeleza alichokuwa anafanya huyu mwanamume. Sasa kasheshe ni pale mwanamke anaolewa na mwanamume asiye na maono, anaolewa na mwanamume asiye na mwelekeo. Haya maisha yanakuwa maisha matupu, kwa sababu wanadamu hawakuumbwa waje wale chakula, walale, waamke, waende kazini, waje nyumbani wale, walale, halafu kuna siku atakuwa na mtoto, halafu hayo ndio maisha. Tayari kunakuwa na utupu kwenye hayo maisha. Punga mkono wako. Nakwambia hivi, hata kama kutakuwa na mamilioni, utupu utaonekana na lazima itakuwa sababu ya kuachana. Huyu mwanamume alikuwa na jukumu, utatawala na utatawala pamoja na huyo mwanamke, lakini kwa kuwa umetangulia wewe kuonekana, wewe utakuwa mamlaka, lakini mtatawala pamoja. Sasa wewe mwanamke, yaelewe niliyopewa, njoo unisaidie. Lakini nasaidia mimi mwanamke, nasaidia nani ambaye ninaona hana anakoenda? Anaitwa kichwa, lakini hana anachoona. Anaitwa kichwa, hana anachosikia. Anaitwa kichwa, hana anachonusa. Hata mahali pa hatari amekaa tu kama zezeta. Mimi mwanamke ninafuata nini? Najitiisha chini ya nini wakati huyu mwanamume wangu ni bogaboga? Punga mkono wako. Si tunaelewana? Kwa hiyo mwanamume, kabla hujaoa uelewe ya kwamba unayo kazi, na kazi yenyewe ni kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kwa kutawala. Kutawala nyoka, ng'ombe, mbuzi, kutawala mapepo, majini, mizimu, kufanya makusudi ya Mungu. Sasa sisemi kwamba wote mtakuwa wachungaji. Sisemi wanaofanya uchungaji wametimiliza hicho ninachokisema. Ndio maana nimekuambia hata wachungaji si wameshindwa ndoa, hata maaskofu wameshindwa ndoa. Kuna wakati hizi huduma ni kazi tu. Nazungumza habari ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Hebu sema kuishi kwa ajili ya Mungu. Unaishi kwa ajili ya Mungu. Mwanamume huyu lazima Mungu awe ni Bwana wa maisha yake. Anaishi kwa ajili yake, anafanya kazi kwa ajili yake, anafanya mambo yote kwa ajili yake. Na huyu mwanamke atakuja kujitiisha chini ya huyu mwanamume kwa sababu yuko chini ya mamlaka ya Mungu. Na hiyo ndoa itanyooka hivi. Tunaweka koma hapo. Darasa linaanza kunoga kesho. Kesho wahi, kesho nina mambo makali. Nitawaonyesha pia vijana unapotaka kuoa ufanyeje. Nitawaonyesha mabinti mnavyotaka kuolewa mfanyeje. Mna watoto, hebu waambieni waje. Kama ana miaka 18 asidhani hili somo fundisho hayamhusu. Mabinti wanadhani hawahusu, alafu baadaye wanachanganyikiwa.